I'll never be the same again. I can never return. I've closed the door. I will walk the path. I'll run the race, and I will never be the same again. Fall like fire, soak like rain, flow like mighty waters again and again. Sweep away the darkness, burn away the chaff, and let a flame burn to glorify your name. There are higher heights, there are deeper seas. Whatever you need to do, Lord, do in me. The glory of God fills my life, and I will never be the same again. Fall like fire, soak like rain, flow like mighty waters again and again. Sweep away the darkness, burn away the chaff, and let a flame burn to glorify your name. Fall like fire, soak like rain, flow like mighty waters again and again. Sweep away the darkness, burn away the chaff, and let a flame burn to glorify your name. I'll never be the same again. I can never return. I've closed the door. I will walk the path. I'll run the race, and I will never be the same again. Yes, I will never be the same again.
Hey. Wow.
Usiseme kitu, Ben.
Hey. Wacha nikwambie, si vizuri kucheza na mafuta.
Usiseme kitu, Ben.
It is not nice to play with oil.
Kucheza na mafuta ya kupika.
It should be common sense. Ay, ay, ay. I think let's just, wacha tuanze na show, si ndio? We'll just introduce the show.
Let's do the show.
If you are watching us right now, my friend, this is the Talk Box, where we talk about anything and everything music. And this show is brought to you by Hope Recording Studios, bringing life to sound. And right now we have a really amazing guest, familiar face, but hamjui hadithi yake. You don't know his story. And we're about to know his story because his musical journey and his experiences can really inspire someone out there to just do something about his musical journey. Feel inspired. Probably you feel like, yani, hey, maybe in my musical journey I'm stagnating. Nimetolewa kwa keyboard mara kadhaa. Nimetolewa kwa instrument. You know, this, one step at a time. Eh? The journey of 1,000 miles begins with the first step. Na atatuelezea.
Hey, Benson. Nafikiri kama niko na tijio hapa.
Wacha nikwambie, hata sijasema.
Hapa ndivyo niko na G.
Wacha ujiintroduce sasa.
Oh, Lord.
Uko hapo unangoja kaa pastor.
Lord of mercy.
Guest pastor.
Yeah.
Kuna hiyo pause ya guest pastor.
Okay.
But then ni pause nimekosa tu.
Ni pause umekosa.
Ningefanya
And una need kushikilia mikono hivi pamoja, alafu unaangalia chini. Like unawaza. Hapo kwa about kutoa quote. Alafu ukitoa sermon, nasema the Hebrew word, the Greek word.
Shalom.
Shalom.
Shalom means peace.
It means peace.
Praise the Lord, church. Tell your neighbor shalom means peace.
Unaangusha hizo dunamis. Hey, nakwambia. Thank you, preacher gods. Thank you, thank you. So Ken, tunakuitanga Smish.
Yes, sir.
Lakini kuna watu wengine wanataka kujua ile ID.
Naweza wapea namba mconfirm through M-Pesa.
Whew, ile M-Pesa.
Lakini ndawaambia naitwa Ken Simiyu, Kennedy Simiyu.
Ala Cherono.
Simiyu Cherono. Lakini sababu serikali inki iliisha wakuweka O mwisho. So ni Cheron. So give it a bit of swag, man.
Cheron. Oh my goodness.
Yes. Kennedy Simiyu Cherono.
Cherono.
Yes.
But ni Cheron.
Cheron. You can say Cheron, yes.
Cheron. Oh my goodness.
Yes.
Acha nikwambie, I think in this musical field unajulikana. I can tell you that from my end, mi nakujua, especially from Piano City. And this is why we have you here today.
This is why I call Kavinsky.
Kevinsky. Wait, achana Kevinsky. Kevinsky ako na hadithi yake.
Okay.
But you, eh? Tell us, what really inspired you into this world of music?
My inspiration ilikuwa, I think, life experiences, but I'd never thought about music. Ati could join the music world. I really, as a kid, I enjoyed listening to music.
Okay.
And I thought maybe nikifanya music nitakuwa singer, but clearly, the laws of the land and the ancestors all overwork to make sure that I do not end up singing.
Yes.
But it's okay. So I used to volunteer in church, part of the sound team, Deliverance Langata pale.
Okay.
And one time the pianist hakuwa around for a while. So tulikuwa tunapiga makofi na drums.
Okay.
And there was a guitarist Mkongo, and there was also a bassist from Congo pia. So walikuwa nawakilisha pale. All songs zilikuwa either slow, fast, hymns zilikuwa zina sound sebene.
The same. Yeah.
And maisha ilikuwa inasonga mbele.
A continuous kick. Eh?
So time fulani when we were setting down the sound, unajua vile keyboard hubaki pale kwa church.
Eh.
Haitokangi kwa zile, kuna zile church zenye ni kama stand ya piano imechomelewa kwa ground.
Bas. Alafu na inafunikwa na kitambaa.
Alafu nini imekuwa screwed. PSR 1000.
Ukifunga service unafunika na kitambaa.
Yes, na huwezi gusa kama una mafuta.
Nakuelewa, nakuelewa.
So ile unaenda tu, ukienda kwa piano. In my previous upbringing nilikuwa nime encounter piano before.
Yes.
So ile unatafuta na chords huko. Kuna msia in the crowd, one of the members wale wanabakingi na fellowships after service, akasikia akasema, I think you should be a pianoist."
Ah. The pianist.
Yes, unafaa kuwa pianoist.
Ah, okay.
Sababu vile umefanya hivi ina sound vizuri. So mimi nilikuwa nafuata.
Ah, alipenda touch yako.
Nikaona, kumbe naweza kuwa na hustle. Na nilikuwa na maisha ilikuwa inapitia some rough patch. Nikasema maybe nita consider hiyo kitu. So nikaifikiria during the week.
Okay.
And then after like 3 months nikaomba pastor permission, nilikuwa nakuja every day na prako.
Hey.
Since after all mimi nilikuwa na set down equipment na kulikuwa na container nje ya church. I think the container is still there. So nikaweka, nikatengeneza space in a way that in the week nikikam nafungua tu container, kuna kiti, piano, myself.
Yeah. Eish.
Bas.
Ah.
Those days nilikuwa na download charts za music online. So unapata kaa songs za kina Everyday imeandikwa B, B over D sharp.
Ah. Yes,
Sasa unatafutilia hiyo na B na D sharp inashikwa vipi?
Bas.
Hivyo tu, that's how tuli end up.
Wait, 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 wait.
So I think there was a time the song leader aliniuliza kama anaweza taka kuplay hiyo Sunday because walinisikia nikiprako just before they got married, so walikuwa wamekam. So that lady akasikia mtu akicheza piano kwa container, so akafungua, "Ala, Ken, ni wewe?"
Ni wewe.
Akaniambia, "Kumbe uko na talent ya piano." Mimi sikuwa najua nimefika hivyo kwa sababu ilikuwa like 2 weeks later.
Hey.
Ya bidii every day.
After 2 weeks, mtu anakunotice.
Every day. Na every day for one week nilifanya the song every day.
Determination. Every day.
Every day siwapati compare. But nilifanya prako until I got like, I think like five songs in that container.
Wow. But I'm sure.
Container of chords. Yes.
Wow. We'll talk about your journey ya pans.
Yes. No problem.
Baadaye.
No problem.
Baadaye. It might be a journey mzuri ama condition.
But that's really inspiring. For 2 weeks umeshinda tu kila siku non-stop kwa container, wewe peke yako na keyboard.
Na non-stop. Yes. Yes.
My goodness.
Ndo I used to be brown kama Daisy, lakini container ilinifry.
Ngoja. Ngoja, DC Lang'ata.
DC Lang'ata.
Ulikuwa time ya nani? Ya Joe.
Joe Were, Joy Ambale.
Hey.
Yes, na nani mwingine?
Niambie alikuwa mentor wako. Joe Were alikuwa mentor wako.
Joe Were actually had some influence kwangu kwa sababu mimi nilikuwa naona wakikam kutembelea ka visitors. House of Grace ilikuwa tu hapo chini.
Yes.
There was a guy called, this guy who went to the US is called who? David Keane. He was a really good pianist and alikuwanga the main band director House of Grace. So all music events za Lang'ata zilikuwa zina center around House of Grace pale Lang'ata Shopping Center. So nilikuwa naenda huko manze, nasikia tu yani pianist, nasikia, ah, I'm not worthy.
Mtu anafanya unyenyekee.
Kwa sababu sasa mimi ndio nakuja na zile chord zangu za pale. Tunapiga pambio pale na hao wanaimba masongs kama Days of Elijah.
Ulikuwa
Hey, alafu that guy alikuwa anapiga one man pale ile PSR 1000 alikuwa na split. Yeah? Anaweka beat. Drama kosa ukuje useme utakuja hii weekend.
Kushare.
Ataweka one man band pale kwa piano.
Okay.
So it was a very interesting experience. And then one time I saw Joe akiplay. And then kwetu saa tukuwa na pianist.
Yes.
But alikam yeye na Kevo. What is the name? Kevin, the guitarist. Antonga? Kevin? Yes, there's a Kevo who plays
Nani? Mlunda. Hey, ningeshtuka, ningeshtuka.
Kevo guitar. Unajijua Kevo guitar ama niangalia niangalie.
Kevo guitar, wewe msave hivyo kwa phone yako. Alright.
Kuna Kevo wa butchery, Kevo wa M-Pesa.
Napatana na mtu na Kevo Butcher, Kevin Guitar. Wewe sema ati Kevin Guitar 1. 2.
Kevin Motema.
Ah, ulikuwa unajua Motema.
Yes. Motema, hiyo time alikuwa KU, so alikuwa anakaa church pia anatupigia guitar. Actually there was a time DC Lang'ata musicians walikama kwa crowd, wakina Andrew Ngatia. There was a bunch of musicians there.
Okay.
And those are some of the people nilikuwa naangalia na.
Okay.
Around those times ndio bado nilikutana na Dominic Khaemba. Used to play piano Winners Chapel iko hapa Woodley.
Yes.
He used to be, I think, one of the musicians there.
Domi.
Dominic Khaemba.
Hey.
Tukutane pro.
Hey, my friend.
Yes, Pratse.
Hii dunia ni ndogo by the way.
Yes.
Yaani hao watu wote washaikuwa kwa room moja.
No, not room moja, but as in just ile tu wenye wasiona kuinteract mnakutana before Mavuno came up.
Kuinteract. Kuinteract, yeah. Yeah.
Mavuno vile ilikam all musicians.
Walihamia huko.
Pale nanga
Ah, pale na kina Kanji.
kina Kanji alivuta musicians pale huko kwa Mtwana Magnet.
Akitoa pale under the rock. Hiyo.
Maze Under the Rock ikakam ikapatia musicians stress for like a week. But for me musical journey na feel ni kama kuna squad ya wase fulani they got me wakaniweka in that environment.
Yes.
But there's one person mwenye alikam akaniglue kwa hiyo environment ya music and Timothy Kaberia. Because I remember when we were still doing, sasa niko confident nacheza at least 3 keys.
Yes.
Kaberia alikam na wase wa Flare when they were doing the missions, akakam DC Lang'ata na team fulani.
Yes.
Hiyo Sunday wakapiga praise and worship. Tuko na crowd mazee, yani wamerespond. Hey, ni kama walikuwa wanangoja hii moment. You know, they were so happy, they were singing loudly.
Yeah.
Alafu pastor anashinda after watu wameenda, pastor anashinda akiangalia nyuma, akiangalia zile za I hope mmelearn. I hope you've learned something.
Yeah. Take notes. Don't just have fun.
Take notes, take notes. Yes. But Timothy Kaberia akaniambia, hey, you're Ken, you're the Ken. I was looking for you after church. Akaniambia, I want you to join Afleo. Can you do that? That time wase walikuwa nalipanga. Nikamwambia, bro, ningetaka kuingia lakini sina mamunde. Akaniambia, go and look for a lady called Charity Nangila.
Aye.
That's how Sam na Charity tuka connect. Actually, Charity alikuwa anani encourage sana. Ananiambia, no, this year make sure usikose like that. So for like from 2007 mpaka 2010, I was active in Afleo.
Hey. Enough Leo. My goodness.
But Kaberia ali make sure that niko huko na nafanya music, akanifanya nikuwe MD. So we used to do audition, mimi na Martin Sunda na Nzaku Wambua. We used to audition musicians to join who wanted to join Afleo.
Okay.
Tukafanya hivyo, tukafanya pia na vocalist, just moving around. Around that time ndo saa mimi nikaanza kufeel, hey, maybe I should actually consider stories of music, nianze kuipursue.
I thought about it, thought about it. But finally I found a place in the music and ikakuwa kwa piano.
Okay.
And also arrange, I really loved arranging music.
And look at pale umefika sasa. Like you're like this known player, this known like piano player, a pianist. Or I should call you hey, hii generation lazima uclarify.
Oh, piano player. Ha, nilikuwa nafikiria ni roho ya anasa. Ala. Tunafaa tuongeleshe Sheng sasa at this point.
Yeah. Si ndio?
Yes.
Yeah. So you're this keyboardist mwenye anajulikana, uko na jina Ken Smish.
Apparently.
Ukienda kwa kila motif, unachezanga chord. Kama unachezanga chord, wachia tu hapo. It's okay. It's okay, but kama unachezanga motif Yamaha ni sawa. We can talk, we can still continue. Eh? We have time.
Aya, keyboard ni keyboard.
Keyboard ni keyboard.
Yeah.
I like that humility. Na itakupeleka mbali. Kucheza chord pia. So I'm just wondering, yani, vile unajulikana hivi, as in me, if I'm to think about Kevinski as I see Kevinski, Ken Smish as a keyboardist, nafikiria tu yani wewe ni kama ulizaliwa ukicheza, 'cause unacheza hivi na mimi sijafika hapo. So just to relate, unaelewa, like ushaikalishwa bench, mimi nishaikalishwa.
Bro, kula bench lazima. Iko part of the job.
Mi hey, ushaikalishwa bench?
Kula bench lazima. Shakula. There was a time church fulani pale inaitwa Hope. Ilikuwa inaitwa Hope what? Hope something Ministries. Ilikuwa Rongai.
Ngai.
Rongai. So hiyo church kuna msee anaitwa Mike Mwenye Haki. Mike, unajua hii story. There was a guy called also Amani. Na kuna Liz Kerubo.
Amani Baya.
No.
Okay.
Kulikuwa na some bunch of musicians wa kitene kidogo. Sisemi mimi ni wa zamani, lakini ukiona chuma inaanza kurasta, ujue
Okay. I feel like ukitaka mtoto wako akuwe musician, mname Amani. Si ndio?
itakupatia amani kwa roho.
Na kwa mziki pia. Kwa mziki. Sawa sawa, ha?
So there's a time kuna msee walipatikananga na nini, walikuwa wamewasha after kesha. Now remember, kesha zamani zilikuwa za mayouths kwa sababu ndio wako na energy ya kumaintain.
Yeah, ni kweli.
Sawa. Vijana wamtukuze Mungu, wa kumwabudu kwa sifa na ibada.
Yeah.
Amina. Maze kuna msee alikuwa amewasha na aka influence wengine wakatandika.
Aha.
Mimi sisemi nilikunywa. Sisemi nilikunywa, lakini watu walikuwa wengi na kulikuwa na some rumors ya kwamba kuna watu walipatikana in compromising situations.
Hausemi hivyo. Aha. Aha. Aha.
Kesha ikiendelea.
Kesho ikiendelea.
So organize the next kesha, but this time no music, no one is touching anything, no microphone is being touched except by the pastors who are going to pray. So watu walikula bench. Actually, praise and worship ilistopishwa for a while. I think sijui ilikuwa many months.
We.
Na wasee wengi wakakula exile. Chirio Witi, kama unanisikia unajua hii story. So wasee wengi walienda exile, wakahamia other churches. Hiyo huyo pastor ametumwa hata sijui ale nini na nini na nini.
Wow.
Wasee wengi walichujwa church.
Aha.
So it's an interesting phase. Alafu another one ilikuwa when we went to launch Afleo Nyeri.
Aha.
Tukaenda na wasee kutoka Nairobi.
Aha.
Tukafika, tusi command yetu tumeambiwa there is a lot of equipment. There is a very high quality equipment iko huko, there is a big team, watu wako psyched up. So sisi tukatoka hapa Nairobians tunapeleka Nairobi to Nyeri.
To Nyeri, sorry.
Tukafika Nyeri. Mazee, mimi sinajua autopilot. Mimi ni pianist from Nairobi. Na piano ni mbili pale kwa stage na moja haina pedal, haina nini adapter.
Okay.
Na mimi nataka kuenda kuona moment yangu because already I've found a place in the music. Si ndio?
Yes.
Shapata place yangu in the music, so I know automatically. Hata nikisema nikae chini bado wataniita. So let me save the time.
Cut the middleman.
Let's save time.
Just cut the middleman. Why?
Eh? Good.
Why?
Just walk up nicely.
Obviously they will call me.
Nikatembea na confidence pale, nikatafuta pedal vile mtu tafuta pedal hivi chini.
Unaivuta miguu mbili. Iko wapi?
Na mguu mbili unavuta hivi inakuja kwa place yake.
Iko wapi hapo?
Na piano iko on.
Ehe.
Kama DX, not DX, na what is the name of this thing? DGX.
DGX.
Na ile kubwa hivi ya blue, ka screen kadogo.
Ile motif ya kitambo.
That makes no point on that screen, but ilikuwa iko on na mimi naweka volume na
Ah.
volume haitoki, hakuna sauti. Kumbe kuna wasee huko nyuma wananiambia nitoke, na mimi ni nani? Ai, After hiyo kujipandisha yote na mabidii, waniambia nitoke.
Ooh. Ukabaki hapo tumeinua mikono.
The angels of God.
Ah, jeez.
Nikasema tu hapo, the next thing nilisikia ni harufu ya perfume, msee anatembea mbele, kufungua macho, Kaberia amekuja kwa piano.
Na ni yeye alikuwa anafaa kucheza.
Alafu akaniambia, "It's okay, you can go sit down." Niko, "Ai, this is not the Holy Spirit.
Wait.
This is some other spirit." Nikafungua macho, akaniambia, "No, it's okay, just go, I'll call you when it's time." The whole night nilitandika makofi kule chini na wase wengine.
Acha nikwambie.
Alafu sasa unajua ni ile unajifanya unaimba na sek na wase wengine, lakini kwa heart yako unasikia kuna heartbreak. Na ni wewe umeacha ajibreak mwenyewe. Yeah, but that was the scenario. Hii ilikuwa number one, we're not going to have, it's a first lesson of humility.
I think Humility, exactly.
Yes.
That's where I was headed, actually. Like, you were such a moment really humbled you.
Yes.
It really does humble you.
Ukiangalia vizuri, ukiangalia vibaya huko kuna hata demonic powers that are around here.
Ukiangalia vibaya. Kwa like, huyu, hata anaringa. Hata tu wimbo zake ziko kwa tape, ziko kwa CD. So, but that's really amazing. So let me just ask you this. What's the most embarrassing experience you have in music?
The most embarrassing experience in music. There was a church, Crisco. Tulienda mission na Pastor Kato na some, kina Caroline, tulienda mission huko Chogoria Girls.
Yes.
Tumeenda huko tumeambiwa, unajua sasa those times, sisi mimi sio mspiri, but there was a certain of spirit ilikuwa inatawala maisha yangu hiyo time.
Okay.
Tulikuwa in the realms of kutoa ma demons. Tukaambiwa huko kuna demons zinasumbua wasichana.
Ati.
Ya ku rebel, kuruka fence, kwenda club, sijui nini.
Truants.
Kwanza tukashikana mikono hapo tao tukaomba. Na kina Mike Mtune, Mike Mtune. Tukaomba, tukajiprepare, tukachukua gari sisi mpaka Meru.
Mike Mtune. Mpaka Meru.
Tukafika huko. So pastor ameamini sisi wasee wa mkono, tuta make sure that there's sound kwa field. Tuka set up, tukawasha generator. Kidogo kidogo mvua ikaanza kunyesha. So tukazima generator cause hakuna tent, tent ikaanza kutafutwa.
Yeah.
Na nini na nini. We really struggle because mimi nilikuwa najua naenda kutoa God will use me to deliver people through playing piano.
Yes.
So nilikuwa na hey, all these are powers again. So in my heart yangu nilikuwa no, I must put up this piano and play it.
Yeah.
Bro, tukapata stima imeingia, stima iko. Pata pastor anaongea na Mike huko, iko sawa. Mike akaniambia, huyo Mike Mtuna akaniambia, we, Smish, mimi wacha tuwache. Sio lazima tukue na music. We can still pray.
Si lazima.
And if something needs to go, mimi namwambia hapana bro. You can't see, open your spiritual eyes. Look. Wacha kaa kama nini. Keyboard ikawaka. Sasa tunatumia generator, nikaekelea beat. Tum. Inaitwa ballad pop. Kevinski unasikia inaitwa ballad pop.
Ilikuwa PSR.
Ballad pop, PSR 2100.
Ah, Ah, kitambo.
Nikiweka beat, na ni saa hiyo ni around 6 p.m. Nikiweka beat nikiongeza volume, tum, ikigonga kick. Unaona? Taa zina dim. Kwa sababu sasa inakula stima. Okay, sijui KPLC mtu explainie what is the relationship between a piano and a bulb. Zinashikania wapi? But inatumia stima.
Inatumia stima.
So pastor akasema kwa microphone, "Ah, musician tafadhali listen to the spirit, I can switch it off now." Bro, hey, sikia jasho kijibamba, unasikia ni kama jasho ile, lakini iko lakini haiko.
Haiko.
Iko lakini haiko. I was really embarrassed then. I felt really bad about the whole situation.
Unanyenyekea. Umepush kucheza kizu kwa like, no, this has to happen.
This has to happen. Eh?
Hey, unaambiwa hiyo keyboard ina interfere na stima. Tutasikiza mziki kwa giza.
Tutasikiza ni kama tuamue tuzime stima the whole show tuone na hiyo light inatoka kwa hiyo PSR.
Bas, kwa hiyo PSR.
Yes.
Itabidi umechagua.
Yeah. Zima hiyo kitu.
Utumulikie hii room mzima na PSR.
Zima hiyo matuta. Zima hiyo kibanda. Yeah.
Na ni ile PSR unge control nini? Contrast pale nyuma.
Pale juu. But then una stretch mkono hivi.
Una stretch hapo nyuma. Una control.
Those moments of you have to, sio lazima uplay. I think for me that's where I got that thing of we don't need music to have certain functions in our lives going on.
Okay.
Music is good, it can brighten your day, but it's not going to help you get full. You know, ati set tutaplay chord alafu ushibe.
Bas.
No. Music is a tool.
It's a tool.
In the church, music is a tool for worship. If you look at it that way, hata si makofi zetu ni tools for worship.
Yeah, that's true.
Bas. Kwa hivyo sio lazima tutandike machord work.
That's true. Yeah, nice. Sasa, tell us the kinds of doors music imekufungulia.
Yes. Music ilini the first like major gig yenye international ilikuwa GLS, Global Leadership Summit. Global Leadership Summit, and I remember tulikutana na, that's the first time tulikutana na Emmy Kosgei pale Nairobi Baptist. That's the first time we did the GLS Kenya. And it was really packed. Mpaka VP alikuja, sijui na hiyo time ilikuwa Kalonzo Musyoka. Ukijua ni mwaka gani Kalonzo Musyoka alikuwa vice president, then unajua those years.
Hey. We.
So mimi niko tu pale, I was very thin. There are some photos which I deleted from social media, but there are photos that could never appear online again. But tulikuwa na Mikasila, tulikuwa na Mikasila na Solo na the Brayo the drummer, Brayo Mondi.
Ah, hizo tushaziona. For your information. Brian Mondi.
Brayo Mondi na some few other people.
Hey.
So music ilikuwa, sasa nilikuwa nacheza grand piano, at least nimeshika like seven keys. So nilikuwa unasikia mtu anasema, "Hebu shuka na half," nashuka na one, kwa sababu unajua huwezi cheza, kuna key utashika.
Yeah, ni ukweli, ile comfort zone.
But at least nilikuwa in the safe zones. And I think we were paid well hiyo time. So alafu I was able to connect with other people. So around that time, music I think imenifanya nimeconnect na wasee from then. Ukikutana na huyu, I met akina Evelyn Wanjiru, they shikanisha me with someone else, huyu anakushikanisha na huyu mwingine, and then I ended up pia mimi naanza kushikanisha wasee wengine.
Anakushikanisha na huyu. Yeah.
So like that. Inakuwa tu, that's how I think society should work. Where if you have an opportunity, glue someone else, who will glue someone else like that. And then at the end of the day, sisi ni wale wale si.
Na hivyo ndio pia ulijipata as a producer.
Na hivyo ndo nilijipata as a producer, zile za, ai, kama unacheza, I think you can do it. And then I used to program na ile PSR 1000.
You can do it. Hey.
Unaunda mabeats hapo one time. One man band. I learned one man band.
One man band.
Nikafanya mkono kidogo ya left hand ikashika, ya right ikapotea.
Ah.
So ni sacrifice.
One must fall for the other one to rise.
Yes.
Ah, yeah. Acha niko na swali.
Yes.
Do you have any children wenye wako interested in music?
Yes, my daughter akona interest na piano.
Hey, una feel aje?
Yes.
Kuna pride
Okay, it's not how people usually think about it. Kwa sababu ni kazi kufundisha mtoto.
ama ni kazi?
It's not easy. And unless the drive comes from her, hata ukuwe wewe nani. I know of some people when they can break their children. Unaona, it's like they force their children to do what they want them to do. But for her, sometimes hata namwacha, nilimwacha na ile book ya John Thompson ya piano.
Yes.
The easy nini to piano. Sasa mi sijui ku sight read ya piano. So nasoma tu hapo. There's those basic things I can be able to read. So she has finished the whole thing.
Yeah.
Last week nilimbuyia book too because she has done it by herself.
Hey.
Anajua kusoma. We taught her how to read.
My God.
Kusoma. Anajua kusoma, so anafuata instruction. So unamfundisha tu ta, ta, what is time signature, 6-8, what is 6-8, ta, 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 ta. Like that. And then she's getting it. So amemaliza book one. So anaingia book two.
Hey, wacha.
The boy I think is interested in drums.
Drums. Ah?
Yes, yeah.
Nikwambie, men, they start young.
Yes.
They start young. Wow. Before, najua tuko about kumaliza, but before tumalize, we have to acknowledge my friend. Ai, ai, ai. Huyu tulimwongelea, alikuwa na CV ingine ndefu. Unafungua hivi.
Unafungua na macho.
Uko hapo tu yani.
Hata hutumii kidole, ni mkono yote.
So, you are Daisy Love, eh?
Yes.
I see in your resume,
Page 44.
Mara si Nat Geo. Ah, ulikuwa university gani? Hebu nikumbushe.
Africa Nazarene University.
Africa Nazarene. We.
Naziran.
Nazarene. No, nakwambia the achievements aliongea hapo, my friend.
Eish.
Hi, yeah, it's so inspiring. But yeye ndio alikuwa your vocalist ukianza.
Akia nani? Sana si unaibanga vizuri.
Daisy.
Asante sana.
Eh? Daisy, what do you have to say about this?
I am amazed.
You're amazed.
Are you inspired as I am?
I'm inspired.
You're inspired.
I'm inspired to start shikaring sevens and ma sijui what.
Hey.
Naonanga tu mkono yake imetandazwa tu kwa machords.
Oh,
Imagine. Na hiyo sauti inatoka hapo ni legit.
It's beautiful.
Unajua kuna watu hutandaza mikono alafu chenye inatoka hapo hivyo anaanza kuuliza ama hii
Eh.
Ushi.
keyboard iko transposed.
Yake inaguza roho.
Eh, lo.
Inaguza roho.
Eh, ati mi sichezangi hii keyboard.
Oh.
Ah, ni Korg. Ai. Eh, kumbe ndio ameshika vitu zake. Eh? But ni sawa, but I think the inspiration is real. Acha nikwambie, there's so many people hapa wana comment. Pastor Felix anasema, "Wonderful testimony." My goodness, Pastor Felix. Hata mimi nimeona ni a wonderful testimony. So inspiring.
Pastor Felix, I know you.
You know him, eh?
I know you, Pastor Felix.
Pastor Felix ni MCA. Julie Dixon anasema, "Listening here." Hata mi nimesikiza. Promise. Kevin Mlunda. Aya, alikuwa anakuambia ni ballad. Ballad pop. Hey, ngoja Kevin.
Hiyo ballad pop, worship leaders tuheshimiane tafadhali.
Eh, even unajua mtu ni mzee.
Tunajuana na hiyo beat.
Natumia diskette kwa keyboard. Ah, the Clef Hub. The Clef Hub ni nani? Ni Vic.
Vic Sap, Marvin Sap.
Sasa Vic amesema yani, amesema, "Big up Smish. When I grow up I wanna achieve. I wanna." That's you know how you know it's serious mtu akisema "I wanna."
Yo, I wanna, what it takes to say I wanna, what it takes, yeah.
Yeah, Yani on social media unasema "I wanna." So when I grow up I wanna achieve half of what you have achieved. My goodness. Unacheki unajulikana.
I'm famous, my goodness. Hata leo nitalala aje.
Rewa Ann. Acha nikwambie, Rewa Ann amecomment. Anasema, "Watching wa Smish bro, ubarikiwe, going to my former high school, New akina Kato. Small world."
Yes. Anajua Pastor Kato. Kama unajua Pastor Kato, wewe ni mzee.
We ni mzee.
Wewe ni mzee.
Ai, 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 ai. I feel like najua Pastor Kato. Labda si the same. Wewe uko ligi ingine. But this is amazing. I think before we just close, would you like to advise people any just or inspire? Just give your last parting shot to the musicians out there who are upcoming. Just encourage them.
For me, I think ni everything that you do, lazima ukuwe na driving principle. Ama tuseme maxim. Let me use the word maxim. Something that's it's stick English, British English.
Oh my goodness. Oh, Maxim.
Your Majesty.
Uh-huh.
So maxim, there's something that drives you, something that makes you be you, something that is unique about you. Don't try to be me. I can't try to be Daisy, you know?
You can't try to be Daisy.
I can't really, really, I can't be Daisy.
You really can't.
Yeah, nafungua hivi.
Hey, wacha nikwambie.
Haitaweza.
CV ya Daisy. Eh? Nikwambie, eh? Copper flipping pages.
So have something that defines you. Touch, music, kila mtu akona touch yake. Benson Barago akona touch yake, akona chord zake. Everyone has the touch. If you try to get someone else's touch, it's not possible. It's like, a touch is like a fingerprint. Vile kila mtu akona yake unique like that. Unaweza copy, you can be like, isn't be like copying, but you cannot be there.
Yeah.
You can't be me. You can be like me, but you're not me.
Yeah. Everyone's unique.
Everyone is very unique. So usikimbie mbio. I remember Joe Wera is the one actually who told me this. Aliniambia, the things hata nikikwambia hapa, hata nirukeruke mpaka nosebleed hautaishika.
No tension.
Hautaishika.
That's true.
Just wait. Just wait. As time goes by, hivyo hivyo kuna vitu utashinda ukiunderstand. Now I understood because nilikuwa namuuliza, how do you know you're supposed to go to this chord? Why not here? Why not here? Why not there? Why?
Uh-huh. Why?
But ananiambia, as time goes by, utashikanisha, then maybe you can be able to form your own unique thing. Instead of going here, you can go here. You know?
Uh-huh.
So basically, just be patient. And then usijaribu ku critique other people, you know?
Uh-huh. Yeah.
Useme ati I don't like how so and so plays. What determines? Ni kama jana nilikuwa naongea na Richie namwambia, if you come and say this snare sounds good, where? You are playing a pop song, you say this snare is sounding good. So we have someone else coming to play reggae. They sing this snare sounds like garbage kwa sababu yeye anataka kuplay reggae na hii snare vile ameitune.
Anataka tight snare.
Yes. So if you want people to love you, ni kama unataka watu wa massage your ego.
Uh-huh.
It can't happen like that. Just be you. If you go somewhere uambiwe cheza your piano, cheza. Ukiambiwa Leo utaimba bila piano, hata kama unaiangalia hivi una ni Motif XF8. Motif lovers tuonane kando. Ukiona Motif X8 iko pale na hakuna mtu anacheza na umesikia nobody's playing piano today, forget about the piano. Imbeni hivyo a cappella na kasonga mbele, kaende kaende.
Yes. Kaende kaende.
Eh.
Ay, that's really inspiring. Respect the process.
Respect the process.
Acknowledge your growth.
Yes.
That's amazing. That's amazing. That's really inspiring. And we're just grateful to have you as our guest, yani.
Oh, thank you, bro.
And just before tukuachie ucheze kitu ya mwisho, yani unajua ni lazima yani uache kama kuna ungua.
Sio lazima, sio lazima.
Ni lazima uache kama kuna ungua hapa hivi. Lazima uache temperature ikiwa juu. Unaona? Hiyo ni advice. Ni advice, recommendation.
It sounds like a threat.
Process the information as you will. Me, I'm just a messenger. Sasa, let me just talk to the people and just let me just let you know that this is the TalkBox where we talk about anything and everything music. We've had our lovely guest, Ken Smish, and our amazing Daisy Love. Hey, mwenye CV mwenyewe, Madam CV.
CV holder.
CV holder.
Yes.
Acha nikwambie. And it's just amazing. We're just going to have such amazing guests and such amazing content every Thursday. Just tune in, like, share, subscribe. Only on the TalkBox, where we talk about anything and everything music. Brought to you by Hope Recording Studios, where we give life to Nini?
To sound.
To sound.
Sound.
Right, where we give life to sound. Take it away, Ken. Ai, natushumikia hapa hivi. Now that's unfair. But it's okay. That was lovely. That was amazing. Anyway, let me just wish you all well. Join us next Thursday only on the TalkBox, where we talk about anything and everything music. Our next guest, stay tuned. Mtamwona. Hey, don't miss out. Kwaheri.